Yo, timu ya Ajay Devgn muanze kabisa kuweka vikao ili kupokea mzigo huu hapa wa kuitwa Shaitaan. Mzigo unaanza kuionyesha familia huyu mwamba wa kuitwa Kabir ambaye ndo Ajay Devgn sasa akiwa na mkewe, ambapo wawili hawa mystically watamruhusu mtu huyu kuingia na kukaribia ndani kwao bila kujua na kumfahamu kuwa ni nani, kwa sababu aliomba tu msaada wa hifadhi kama dakika kadhaa hivi aweze kuchaji simu yake na kusepa. So akamruhusu, lakini hili lilikuwa ni kosa kubwa ambalo tayari siku yao kabisa. Mtu huyu kuna namna ni kama alitia mashaka hivi ukimtazama, na ni kama kuwa mtu wa kawaida, na hata mke wake pia alimtilia shaka pia, na akamwambia mme wake inabidi amforce asepe, lakini Kabir akasema dakika kadhaa tu ameomba, so simu yake itajia chaji na atasepa. Sasa huku na kule hadi giza likawa limeingia, chuma kikawa kitoki ndani bana, na ndo hapo mwamba ikabidi amfuate na kumwambia mzee, inabidi usepe, lakini chuma akajibu kwamba akiendi mahala kokote kule. He? Mwamba akaona huyu ananitania huyu, so akaamua kumforce kumtoa nje, lakini cha kushangaza mtoto wake akamzuia. Alipojaribu kuforce zaidi mtoto wake ndo akawa amepagawa kabisa. Wait, what? Sasa ghafla mtoto wao akaanza kubadilika na kufanya vitu vya ajabu ajabu kinoma. Kibaya zaidi, jamaa pia akawa na mamuru afanye vitu ambavyo binti yao hakupinga na akawa anafanya, na mbaya akajikuta anajiumiza, ikawaumiza mtoto wao, ikamliza. Lakini cha kujiuliza, huu ni nani anafuata nini hapa kwenye hii familia bana? Mbaya na mbaya zaidi, usiku kucha mtoto wao akawa anachezeshwa, kitu ambacho mwamba alishindwa kabisa kuvumilia, na akajaribu kukivaa kichuba akavitia vitasa, lakini hilo kumbe lilikuwa ni kosa, ni kosa kubwa. Shaitaan, tarehe 8 mwezi Machi. Vipi, niongeze sauti?